Karibuni katika chaneli yetu ya Hapix TV katika kipindi chetu cha leo, ambapo leo tutajifunza umuhimu wa kujiwekea ratiba binafsi kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini au kusafisha mwili. Sisi ni binadamu kama viumbe wengine, tunahitaji kutoa uchafu mwilini kama vile mkojo wanapotoa viumbe wengine, kinyesi. Miili yetu imeundwa kiasilia kabisa. Kuna viungo maalum kwa ajili ya kutoa uchafu mwilini ambavyo ni figo, mapafu, ini pamoja na ngozi. Katika somo letu la leo tutajifunza umuhimu wa kujiwekea ratiba kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Kwanza tujue nini maana ya sumu. Sumu za mwili ni dutu yoyote ya kikemikali, inaweza kuwa bandia au asilia, ambayo inaleta madhara kwa afya. Na kuna asili mbili za sumu mwilini. Asili ya kwanza ni asili ya ndani, lakini asili ya pili ni asili ya nje. Asili ya ndani yenyewe inatokea vipi? Kama tulivyosema, miili yetu imeundwa na viungo ambavyo vinahusika na utoaji taka mwilini. Lakini pia miili yetu inafanya kazi. Inapokuwa inafanya kazi inazalisha kemikali, na hizo kemikali inabidi zitolewe nje. Ikiwa hizo kemikali zimezidi uwezo wa mwili kuzitoa nje, ndio zinabaki ndani kama sumu. Asili ya nje inatokea vipi? Asili ya nje inatokana, tunakula vyakula vyenye ladha bandia, lakini pia tunakula vyakula vyenye rangi bandia, tunavuta hewa chafu. Kwa hiyo sumu mwilini kwetu haikwepeki. Sumu mwilini kwetu haikwepeki. Inatubidi tujitafutie njia nyepesi, njia rahisi kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Utajueje kama una sumu mwilini? Wataalamu wamethibitisha kuwa utakuta unakuwa mchovu, lakini pia unashindwa kupata usingizi, unakuwa na maambukizi ya magonjwa ya mara kwa mara. Yaani wewe magonjwa kwako hayaishi kwa sababu kinga yako ya mwili inakuwa chini. Na kwa ajili gani leo nimekuletea somo hili la kutumia majimaji ya matunda pamoja na majimaji ya mboga mboga kwa ajili ya kusaidia kuondoa sumu mwilini? Kwa sababu hivi vitu ni vinavyoksidia ambavyo kazi yake ni kufyonza na kuondoa hizo radiko huru pamoja na sumu zote mwilini. Ili zoezi la kuondoa sumu mwilini linatusaidia kutukinga na magonjwa mbalimbali, magonjwa mengi yanayotokea kwa muda mrefu, kwa sababu imethibitishwa kabisa, wataalamu wenyewe wamethibitisha kabisa, magonjwa ya muda mrefu mfano kansa ni magonjwa ambayo yanatokana na kuzidi kwa kiasi cha sumu mwilini. Hivyo basi inatupasa sisi wenyewe tujiwekee ratiba kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini kwa njia rahisi na kwa njia nyepesi, kwa kutumia juisi za matunda, kwa kutumia mboga mboga, kwa kutumia smoothie. Unaweza ukaondoa sumu mwilini. Pia kusafisha mwili wako, kuondoa dutu zote za kigeni katika seli na katika tishu. Hivyo inakusaidia wewe kujikinga na magonjwa mbalimbali. Kama tulivyosema awali, ndani ya mwili wetu kuna viungo asilia ambavyo kazi yake ni kutoa sumu. Mfano kama figo. Figo ikifeli utapata madhara. Figo ikiwa haifanyi kazi utapata madhara. Ini ikiwa haifanyi kazi utapata madhara. Tumbo likiwa halifanyi kazi utapata madhara. Ngozi ikiwa inafanya kazi kwa kiwango cha chini utapata madhara. Hivyo inatubidi tujiwekee utaratibu katika mtindo wetu wa maisha wa kila siku kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini kwa kutumia mboga mboga, maji ya mboga mboga, matunda, smoothie. Mimi napenda nikusii wewe mtazamaji unayenitazama, tujiwekee ratiba ya kusafisha miili yetu angalau mara moja kwa wiki au mara tatu kwa wiki. Na katika vipindi vijavyo tutakuwa tunaangalia ni vinywaji gani ambavyo vinatumika kusafisha miili na kwa nini tunavitumia. Kwa hiyo usikose kutufuatilia katika kipindi kijacho, lakini pia usikose kusubscribe, kulike na kuachia komenti yako hapo chini.
Karibuni sana Hapix TV.